Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu ambaye umekuwa unafuatilia vipindi vyetu kupitia chaneli hii, kwa majina naitwa Ustadhi Dr. Juma Tito. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye amenipa neema ya kuwa Muislamu. Hapo awali sikuwa Muislamu, ila Mwenyezi Mungu amenipa neema ya kuwa Muislamu. Lakini pia nahitaji dua zenu ili wazazi wangu na wao waweze kuingia katika dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa Muislamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie. Siku ya leo tumeweza kukupeni taarifa au nahitaji nikupeni taarifa ambayo hii tuweze kuwa na tahadhari juu ya Mayahudi katika hila zao kwa lengo la kuweza kupotosha Uislamu. Hakika Mayahudi hawajaacha hila, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba utawaona walio maadui kuliko watu wengine kwa Waislamu ni wale Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Hivyo basi Mayahudi hawaachi hila. Leo nadhani kuna baadhi tumesikia au tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mayahudi wameweza kutoa kitabu chenye mfano wa Qur'ani. Hivyo basi inawezekana hujapata kukiona au hujapata kukisikia, basi nimeweza kubahatika kukipata kitabu chenyewe ni hiki hapa. Hiki kitabu kimeandika The True Furqan, yani The True Furqan au wenyewe wanaita Furqanul Haki. Hiki ndio kitabu ambacho wameweza kukitoa Mayahudi. Hii ni Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni Qur'ani ya Allah na hiki ni kitabu cha Mayahudi ambacho wamekitoa lakini kitabu hiki walichokitoa Mayahudi ndanimo wameweka sura 77, sura 77. Lakini Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii ina sura 114, sura 114 juzuu 30. Sasa napenda ni kwanza kabla ya kufungua ndani yake kuangalia yale yaliyomo na zile sura baadhi zilizomo, naomba kwanza nikueleze kwa ufupi namna ambavyo Mayahudi wanafikiri kufanya na nini wanategemea kufanya. Mpenzi mtazamaji wetu na ambaye unafuatilia vipindi vyetu kupitia hii chaneli yetu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alitelemsha kitabu cha kwanza alichokitelemsha ilikuwa ni kitabu cha Taurati. Kitabu cha kwanza ilikuwa ni kitabu cha Taurati ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza kupitia Qur'ani sura ya 3 aya nambari 3 surati Al-Imran. Kitabu hiki alipewa Musa alayhi salatu wassalam. Kitabu cha pili kilichotelemshwa ni kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi alipewa Nabii Daud, ambaye Nabii Daud alikuja kumzaa Nabii Suleimani au Mfalme Suleimani, Nabii Suleimani. Nabii Daud alipewa kitabu kinachoitwa Zaburi. Kwa ushahidi wa Qur'ani ni sura ya pili aya nambari 121 Suratul Bakara. Kitabu cha tatu alipewa Nabii Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ni Nabii Isa ama Yesu ama Jesus Christ. Yesu Nabii Isa alipewa kitabu kinachoitwa Injili. Hata ukisoma katika Qur'ani sura ya 57 aya nambari 27 Suratul Hadidi, Mwenyezi Mungu anasema alifuatisha mitume wake wengine na akamfuatisha Isa bin Maryam akampa kitabu kinachoitwa Injili. Hata ukisoma katika vitabu vya kale, maanake ukisoma mkusanyiko wa vitabu, maanake Biblia, ukisoma 1:14 Marko, Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo kitabu alichopewa ni Injili, kitabu cha tatu. Kitabu cha nne na cha mwisho alitelemshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi Suratul Qaf sura ya 18 aya ya kwanza na kuendelea. Mwenyezi Mungu alimpa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kitabu cha Qur'an, ambacho kitabu kilichotengenea, kitabu ambacho hakina shaka na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kitabu chenye juzuu 30 na kitabu chenye aya chenye sura 114, kitabu ambacho kimetimia kina shaka. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema Mayahudi walifanya hila, maana yake kuna baadhi vitabu vya Mwenyezi Mungu waliviharibu, Walitia maneno yao, manake walitoa haya na wakaweka yale, wakaharibu baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu na wakapotosha tafsiri, na hata kupotosha kwenyewe wakaweza kupotosha hata ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake wakaweza kupotosha kwenye vitabu vya kale, ili hata ionekane kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajabashiriwa. Ndio maana ukiona leo utakuta kwenye vitabu vilivyosalia huwezi ukakuta kwa yakini ubashiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walipojua ukweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiriwa kwenye vitabu vilivyotangulia, walipotoa ile tafsiri wakaharibu ukweli ili usijulikane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kulijua hilo walichokifanya, alipomleta mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akaapa kuilinda Qur'ani yeye mwenyewe. Kwa hiyo Qur'ani hii ambayo ndio kitabu cha Allah cha kweli, Mwenyezi Mungu anasema anailinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo anailinda yeye mwenyewe, ataihifadhi mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wa Qur'ani. Ndio maana wameshindwa kuharibu, wameshindwa kupotoa tafsiri ya Qur'ani, wameshindwa kuharibu. Kwa hiyo baada ya kushindwa kuiharibu Qur'ani, walichokifanya sasa, wameona watoe sasa likitabu lao hili ili kusudi na Mayahudi, ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, ndugu zangu katika imani Waislamu, Mayahudi wana fikra za miaka 100 ijayo. Maana yake kutoa hiki kitu sio wajinga, si wapumbavu. Ndani yake kama tulivyosema, kitabu hiki kinaitwa The True Furqan, ndio hiki hapa. Kama umeweza kusikia kwenye mitandao huko, kitabu chenyewe ni hiki hapa, kina sura 77. Sura ya kwanza wameiweka, na tutakuja sasa, watakuja kuharibu vipi? Sura ya kwanza walioiweka, wameweka na wao Suratul Fatiha. Hii hapa wameweka Suratul Fatiha. Angalia, wameweka Suratul Fatiha, wameweka na aya 7, yani aya ziko 7. Angalia walichokifanya, lakini ukisoma hili bismillah lenyewe halieleweki. Angalia wameandika katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu. Wameweka aya ziko 7, manake hizi aya zimeishia hapa katika hii sura, wameweka aya 7. Lakini sura ya pili wameweka sura inaitwa Suratul Mahabba. Angalia, inna lillahi, sura ya pili wameweka Suratul Mahabba. Hii yani sura ya mapenzi, Suratul Love, Suratul Mahaba ndio wameweka kwenye hiki kitabu chenye sura katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Sura ya pili ni Surati Bakara, lakini hapo wamekuwekea sura ya pili ni Suratul Mahaba. Lakini sura ya tatu wameweka inaitwa Surati Nur. Sura ya nne wameweka inaitwa Suratul Salam, yani Surati Peace, na sura ya tano wameweka kama sura inaitwa Suratul Al-Iman. Hii ni sura ya tano, wameweka Surati Al-Iman. Kwa haraka haraka, sura ya sita anasema Surat Al-Haq, Suratul Haq, yani sura ya kweli. Lakini pia ni sura ya saba wameweka inaitwa Suratul Tauhid, inna lillahi. Kwa haraka haraka twende sura ya nane wameweka inaitwa Suratul Masihi. Sura ya 11 ndiyo walioipa jina la kitabu chenyewe. Sura ya 10 inaitwa Surati Ruhi, Surati Ruhi, yani sura ya roho. Surati Ruhi ndio sura ya 10. Sura ya 11 kwa haraka haraka ndio wameipa jina la kitabu chenyewe, inaitwa Surat Al-Furqanul Haq, yani Qur'ani ya kweli ndio sura ya 11. Hivi ndivyo walivyofanya, yani sura ya 11 ndio wameita jina hili. Lakini pia vile vile wameweza sura nyingine kwa haraka haraka, kwa sababu ziko sura 77, nahitaji nielezee kwa baadhi ya sura ya 29, sura ya 27 hii hapa wameita inaitwa Surat Al-Zina, sura ya 27 Surat Al-Zina, na sura ya 20 na hii sura ukiisoma wanakuambia kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni kosa mbele za Mungu. Inna lillahi, hizi ndio fikra zao. Lakini pia sura ya 28 wameita inaitwa Suratul Maida, yani Surati Maida. Wakati Surati Maida huku ni sura ya tano katika mpangilio wa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Surati Maida ni sura ya tano. Sasa huku wamekuwekea sura 28 ndio wamekuwekea inaitwa Suratul Maida. Lakini pia vile vile sura hii ya 29 inaitwa Suratul Miujizati. Sura ya 29 Surati Miujizati ndio walioweza kuiita hiki kitabu. Lakini sura ya 30 wameita Suratul Munafikun, ambayo ndio wameita hivyo. Kwa ufupi, hiki ndicho kitabu ambacho Kimeweza kutolewa, wameweka sura 77. Sasa ndugu zangu katika imani, hiki si cha kupuuzia, na Mayahudi fikira zao hawaangalii leo, wanaangalia kizazi chetu. Ni namna gani ambavyo itakuja kujikuta haya mambo yanakuja kuenea katika jamii na watu wanakuja kujifunza. Ambacho nachotaka kukukumbusheni kwa sasa, kwanza, jambo la kwanza, tusomeshe sana watoto wetu kitabu cha Qur'ani. Na Mayahudi wanafanya haya, wanajua hawawezi kuharibu Qur'ani. Wanachokifanya sasa ni kuwekeza katika masuala mazima ya kidunia ili kusudi watu wengi waende kwenye starehe na kumsahau Mwenyezi Mungu hata kusoma Qur'ani. Ndio leo utaona hata masuala mengi ya michezo, watu wengi watakuwa kwenye michezo, mipira kadhalika. Watu wengi wanakuwa kule ndiko wanakowekeza zaidi, na akili za wengi, mtu yuko tayari hata asiswali, aache swala ili aende akaangalie football, akaangalie mpira. Lakini msikitini baada ya salamu ya imamu mtu atakimbia, baada ya salamu ya imamu mtu hana ile hata nafasi ya kuswali suna, atakuja kwingine kwenye hutuba amechelewa, lakini mambo ya kidunia ndiyo anayokimbilia. Lakini angalia sehemu ya pili, Mayahudi wakawekeza katika maswala ya musician. Leo utakuta msanii ndiye anaonekana na maana kuliko hata shekhe. Msanii ataonekana yeye ndiye ambaye anaitwa kioo cha jamii, lakini unajiuliza huyu msanii anayeitwa kioo cha jamii, lakini mimi nasema hata sio kioo, ni kioo kwa sababu ni kubwa. Leo angalia msanii anaitwa kioo cha jamii. Leo msanii ambaye anaweza akaitwa hata skuli ama shule ambapo kuna tamasha, labda kuna tamasha akaitwa yule msanii, lakini yule msanii anapokuja kwenye lile tamasha, angalia muonekano wake. Kwanza amesuka nywele, yani mtoto wa kiume eti ni msanii amesuka nywele, tena mtindo ambao saa nyingine una gharama kubwa, hata saa nyingine wake zetu hatuwezi kuwapa gharama hizo, lakini mtoto wa kiume amesuka nywele. Lakini la pili utakuta mtoto wa kiume ametoboa sikio. Lakini jambo la tatu utakuta mtoto wa kiume ameweka kipuli, ametoboa pua yake na amejipamba kwa mapambo ya kike, alafu ndiye anakuja shuleni kwa mtoto ambaye ni mdogo, kwa sababu leo sisi wengine tumeanza darasa la kwanza tuna miaka 10, lakini leo angalia watu wanaanza darasa la kwanza wana umri gani? Mtoto anaanza darasa la kwanza na miaka michache tu, miaka 6, 5, 7 na darasa la kwanza, na mtoto anakopi na kupesti. Leo mtoto anakokopi yale ambayo anayaona kwa yule msanii alivyovaa, alivyoonekana, alafu nyimbo anazoimba asilimia kubwa utakuta nyimbo za matusi. Sasa mtoto anajifunza nini kwa yule msanii? Maana yake atakopi, atajifunza kile ambacho amekisikia kwa yule msanii, ataona mavazi na mapambo ya yule msanii. La ndio pale mtoto sasa unapompeleka madrasa anakuwa anaona sasa, kwa sababu mwalimu wa madrasa amekuwa, baadhi yao wanakuwa si wenye kuthaminiwa, walimu na mashehe unakuta baadhi yao si wenye kuonekana na maana. Ndipo pale sasa utakuta yule mtoto akikua au anapokwenda madrasa atatamani awe kama nani? Maana yake yule mtoto atatamani akikua awe kama msanii. Kwa hiyo swala la imani, swala la dini, swala la kusoma Qur'ani litakuwa limewachwa pembeni, litakuwa limetupwa. Maana yake kadri kizazi kinavyozidi kwenda, vijana watakaposahau na kutokusoma dini, wenyewe lazima tutakuwa hatusomi dini. Maana yake itafikia wakati sasa ndipo pale wanaweza kujipenyeza sasa, ndio kakuta limejengwa hata limadrasa, kisha mtu akapewa hata pesa. Baada ya kupewa pesa ndio unakuta sasa ukajikuta hili kitabu limeenda kufundishwa. Litakapofundishwa, wewe kaka yangu hujasoma Qur'ani, hujamsomeshwa mtoto wako Qur'ani, mama yangu hujasoma Qur'ani, hujamsomesha mtoto wako Qur'ani, endapo atakapokuja kufikia wakati huo sasa ametokea mtu akalipwa pesa akawa anafundisha kitabu kama hiki, sura zinaitwa Suratul Mahaba, Suratul Zina, sura hazieleweki, kitabu kisichokuwa na kisichoeleweka, lakini kwa sababu aliandika ni mtu ambaye ni mwanachuoni amelipwa mapesa, unafikiri kitakapofundishwa, wewe hujasoma Qur'ani, hutaki kusoma Qur'ani, unakimbia darasa mbalimbali za mashehe, hutaki kukaa msikitini, unafikiri kizazi chako baadaye itakuwa nini? Maanake Qur'ani ya Allah watakuwa hawajahifadhi, Watakuwa hakuna anayejua. Ndipo pale toto litakuja mtoto unampeleka madarasa kwa mwalimu ambaye humjui, ndipo atakapokuja kuhifadhishwa kitabu hiki, anakuja siku hiyo anakuambia, baba, leo mimi leo nataka nikuswalishe. Haya mwanangu, niswalishe leo. Anakuambia baba, tukae hapo. Anaanza kukusomea sasa bismillahi kalimatu ruhi, ndio inavyosomeka bismillahi lake. Alafu matokeo yake sasa anaanza kukusomea suratul Mahaba, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Usia wangu ndugu zangu katika imani, sasa ni wakati ambao umefika wa kwanza kusoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini tuwasomeshe watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu na tuwahifadhishe Qur'ani. La pili, tuwathamini walimu wa madrasa, tuwathamini mashehe wanaosomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuwajali na kuwathamini, lakini pia kuwawezesha ili wasije ibilisi akawapitia wakaingia na tamaa. Lakini jambo lingine la msingi, leo sasa ifike pahala baadhi ya taasisi zetu za Kiislamu zinazosimamia Uislamu nchini, ni waombe kwa sasa waweze kuweza kufuatilia madarasa mbalimbali na kuweza ikiwezekana kuzisajili zitambulike madarasa hizi, na wafuatilie namna ambavyo walimu, sio kila mwalimu awe ni mwalimu wa kufundisha Qur'ani. Mwalimu awe anajulikana, anafahamika. Sio kila mwalimu amejenga madarasa yake basi awe ni mwalimu wa kufundisha Qur'ani. Utajikuta kuna watu watakuja kupewa pesa, watakuja kujikuta li madarasa limeanzishwa, alafu ile madarasa akapewa mtu pesa, utakuta imefundishwa kitabu hiki cha Kiyahudi, alafu mzazi mwenyewe hajasoma Qur'ani. Matokeo yake mtoto wake atakuja kumswalisha Suratul Mahaba, atakuja kumswalisha surati ambazo hazieleweki, hali ya kuwa mzazi mwenyewe Qur'ani hajataka kusoma. Kwa hiyo tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kusoma, sio wakati wa kufanya mchezo. Lakini pia tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani. Lakini tatu, tuweze kuwathamini walimu wa madrasa na kuwatunza na kuwajali. Lakini nne, tuweze kuwatambua walimu wanaosomesha watoto wetu, tuwafahamu, lakini pia tuweze kufahamu zile madrasa ambazo zinasomesha watoto wetu. Kwa hiyo hili pia ni ombi katika taasisi zote ambazo zimepewa dhamana ya kusimamia Uislamu, basi ziweze kuwa makini katika wale wanaofundisha walimu waweze kuthaminiwa, waweze kutambulika, waweze kuthaminiwa, ili tusije tukaingia katika mtihani huko tunakoelekea. Kwa hayo machache nimekumbusha na nimetoa tahadhari juu ya kitabu hiki, maana wanasema unaweza ukasikia kitu ukapuuza, lakini kumbe taratibu kikaja kikafanyaje, ukakuta jambo limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo ni afadhali mapema kabisa haya mambo, kama ulikuwa unasikia basi ni kweli hiki kitabu kipo, Mayahudi wametoa, ni hiki hapa, kinaitwa The True Furqan. Ukigoogle pale utaona hata mwandishi anaitwa Muhammad Hassan. Ukienda kwenye Google ukaandika katika lugha ya Kiarabu utakuta pale mwandishi anaitwa Muhammad Hassan. Ni hiki kitabu kinaitwa The True Furqan, kina sura na mwandishi sio mpuuzi, ameandika kabisa humu katika sura 77. Kwa hayo machache niseme tu kwamba wabillahi taufik. Kwa mawasiliano zaidi pia unaweza ukanipigia namba ya simu 0653 84 77 90, 0653 84 77 90 au 0773 0, unaweza ukapiga 0762 38 39 79. Hii pia inapatikana WhatsApp 0653 84 77 90. Lakini pia tunakuomba pia unaweza ukasapoti katika kazi hii ya dawa. Tunahitaji tupate pia vifaa hivi kwa ajili ya kurekodia. Alhamdulillah, tunahitaji tupate vifaa vizuri kabisa kwa ajili ya kurekodia na kuweza kufikisha ujumbe, kufanya harakati za dawa, kufikisha na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa hiyo unaweza pia ukatuona kwa ajili ya kutupa support ili tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuwakumbusha Waislamu juu ya dini yao, kuwakumbusha Waislamu juu ya akhera yao na kuhusu huko tunakoelekea na hila za Mayahudi. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.